Chalamila huyu ni mzinzi, mpenda mapenzi. Nisipopenda mapenzi ndio maana nilioa ili niyatumikie vizuri. Ndio maana nilioa ili niyatumikie vizuri. Sasa kuna matusi mengine ni ya kawaida tu ambayo muyaache kama yalivyo, chapeni kazi.
Unapulizia dawa ya mbu ndani mpaka unajiuliza mbu wametumwa au ni watu? Mbu hawafi, kumbe ni dawa feki. Unatega panya afe, hafi. Unasema panya wametumwa hao, kumbe feki. Watu wanakunywa sumu ili wajiue, hawafi. Ndio kwanza wanakuwa na furaha, dawa feki.
Halafu unasimama na kitumbo chako unasema hakuna kitu kimefanywa na serikali hii, alafu tukuache. Haiwezekani. Kwa sababu kama huwezi kuja kuona kwa macho aliyokupatia Mungu, tutakufahamisha kwa viboko kwamba hapa kuna kitu kimefanyika. Kwa twanga bia tu. Anaweza katokea mlokole akasema acha bia, wewe mshawishi na yeye anywe bia. Kuna mahali nimepita, kuna walokole wanalalamika, anasema wanywa bia wanatupigia makelele. Na mimi nikasema na wao walikuja kulalamika kwamba mavyombo yenu makanisani anawapigia makelele. Sasa shindaneni, yupo mmoja atafeli, atamfuata mwenzie. Na niliwaambia wachungaji, nyie ombeni mpaka mwisho wa siku mtu ataacha bia. Sijui mnanielewa? Sasa tukiacha wote bia, wote tukawa watakatifu, kwa hiyo inakuwaje? Unajua sisi wanaume ni kama mashetani. Sisi wanaume ni kama wadogo zake kabisa na shetani. Sisi huwa tunalopoka lolote litakalotujia mdomoni. Wala usije ukaliamini kwamba hili limesemwa na huyu basi ndio sahihi sana.
Watu ambao wanalipa. Na wakati mwingine watu wanasema sasa jamaa huyu bwana mlevi kweli huyu. Yaani akinywa pombe tu ni shida. Sasa ndugu zangu, unajua mimi huwa nashangaa kweli. Pombe maana yake unywe ulewe. Usipolewa unaanza kuwafikirisha sana wanasayansi. Ni ama pombe imechakachuliwa ama wewe sio binadamu sahihi. Inaweza umekufa ila hujui kama umekufa. Lakini maana halisi ndio hiyo, lazima ulewe. Lazima ulewe.
Hatuwezi kukosa wachawi. Wachawi wapo tu. Wachawi ni teknolojia za kawaida tu. Na ndio maana mnakuta wakati huu nilichofurahi zaidi, hata wachawi walivaa barakoa. Hata mchawi alikuwa na sanitizer. Maana yake ni kwamba huu ilikuwa ni kiboko hata ya mganga wa aina yoyote. Corona. Anakuongea na wewe huko ameweka barakoa mdomoni. Anaongea na wewe anasema huko huko kwanza tuongee mbali na mbali. Ndio utajua kwamba fundi wa kila kitu duniani ni Mungu.
Hata mimi mwenyewe mara ya kwanza nilikuwa nafikiri kwa kweli kabisa. Nilikuwa nafikiri rais akiwa madarakani huwa hafi. Yaani siku nimeambiwa amefariki, mimi mwenyewe nilishika moyo mara mbili, nikawa nauliza mke wangu, hivi au nimekufa hutaki kuniambia? Kwa sababu sasa unaanza kuwaza mambo mbalimbali. Unajua kufa, mimi sijawahi kufa, kwa hiyo sielewi. Yaani process zake zikoje sifahamu. Mimi juzi niko pale Iringa, naona kuna kijitu kinabomoa nyumba ili kiingie kwangu. Nilimjibu kwa kumpa ombi aliloliomba. Nilimwambia unijui na umeingia kwa nyumba yangu bila kujua na mali gani. Nilipiga show tu ya dakika hizi. Kilichotokea hakuwa mtu tena. Hiyo na nikabaki kwa furaha, nikanywa na bia moja.